Naam, wana ukuu wa Mwafrika. Israeli baada ya kichapo alichokichezea kutoka kwa Waajemi, na sasa amehamia Syria kwenda kuishambulia Syria. Na mpaka unajiuliza swali ni kuwa je, taifa la Israeli likiona damu zinamwagika ndio inawafurahisha au wao ndio wanafurahi? Yaani unashindwa kuelewa ujue, kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Ndio maana nasema hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu angalia au jaribu kuimagine Syria sasa. Syria wameenda wameivamia. Na Syria ukumbuke, baada ya utawala wa Bashar al-Assad kuanguka, maana ilikuwa inaaminika Bashar al-Assad ni mshirika mzuri sana wa Irani. Irani ambaye yeye ni adui mkubwa sana wa Israeli. Kwa hiyo kwa maana kama mshirika wa nini mshirika wa Irani ambaye ni adui wa Israeli, maana yake na atakuwa ni adui pia wa Israeli. Ndio maana tunaona wakati mapigano yanaendelea kabla utawala wa Bashar al-Assad haujaangushwa katika taifa hili la Syria, tunakumbuka Israeli naye alianza kushambulia kwa nguvu mpaka watu wakajiuliza ni nini, yani ni kitu gani kinafanya Israeli ashambulie kwa nguvu kiasi hicho. Sasa baadaye amekuja huyu bwana Mohamed Ali Jolani ambaye ndiye rais sasa wa Syria, na tunakumbuka wakati ambapo Donald Trump alikuwa Saudi Arabia alimsifu Mohamed Ali Jolani akasema the guy is so bright na mambo kadha wa kadha, sema the guy is so smart, kwa akamsifu hivyo na hivyo. Lakini akasema pia Donald Trump akasema tunawaza kuiondolea vikwazo Syria kwa sababu ya huyu bwana aliyeingia, na huyu bwana aliyeingia maana yake anaitambua Israeli, ndio maana wakasema hivyo. Lakini sasa baadaye tena ndio hivi unaona Israeli ameanza mashambulizi jana huko katika taifa la Syria. Na hii inakuja ni kwa sababu ya jamii ya watu fulani wanaoitwa Druze, ambao hawa wanaaminika kwa sababu kwa kauli za Wayahudi wanasema hawa ni ndugu zao, na wanasema hawa ni wale Wayahudi wa zamani, yani wapo tangu zamani. Kwa sababu hiyo Mashariki ya Kati idadi yao hawa Druze ni kama watu 1,200,000 hivi. Lakini unaambiwa Syria tu peke yake pale wapo kama watu kama au Druze wapo kama 700,000 hivi ndani ya Syria. Kwa hiyo wakasema kuwa kuna hawa mabedui ambao wao walikuwa wanawaua hawa Druze, ambao Druze ni jamii ya Wayahudi, kwa sababu wanasema historia inaeleza hivyo kuwa hawa ni Wayahudi tangu kule mwanzo. Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya kuwasaidia. Na hawa Druze wenyewe hivi ninavyokuambia wameanza kuua watu na wao, alafu wanawaua kwa njia za kinyama sana. Na bahati mbaya video hizo hatuwezi tukaziweka hapa YouTube, au hizo picha za mauaji ambayo hawa Druze sasa wanaojitambulisha kuwa wao na Wayahudi ni ndugu. Yaani wameanza kuwaua hawa watu wanawaita wao mabedui. Wameanza kuwaua tena kwa staili za ajabu. Wengine wanawakata vichwa, wengine wanawapeleka magorofani wanawaangusha, na wengine wanapigwa risasi. Kwa ni mambo kama hayo. Lakini kumbuka hiyo ni jamii ambayo wanasema ni jamii ya Wayahudi. Ya Wayahudi. Kwa sasa swali linakuja, je, ina maana ili taifa la hawa Wazayuni lenyewe likiona damu ndio linafurahi? Yaani hapo Mashariki ya Kati hapatulii kwa sababu ya taifa la Israeli. Yaani kwa sababu yani wakiona damu ndio wanafurahi. Okay, hawa Druze kwanza unaambiwa kwa upande wa Waislamu hawa watambui, kwa sababu hata hao Druze wenyewe hawamtambui Mtume Muhammad, hawamtambui wala Uislamu hawautambui. Na ndio maana hawa walikuwa wako busy sana kupambana na utawala wa Bashar al-Assad, ambaye sasa Bashar al-Assad mnakumbuka aliingia madarakani miaka hiyo ya 2000 akimrithi baba yake mzee Assad. Kwa hiyo mambo yakawa yameenda kwa namna hiyo. Lakini hii yote ni kwa sababu gani? Kuna sababu mbili ambazo nataka nizielezee. Sababu ya kwanza ni kwa nini Israeli ameanza kuivamia tena Syria. Ni kwa sababu Israeli anataka kuitawala hiyo Mashariki ya Kati na kulifanya taifa la Israeli liwe lenye nguvu hapo hiyo Mashariki ya Kati yote.
Ndio maana unaona Gaza iko kwenye mpango wa kuchukuliwa, kwa sababu mpango uliopo ni kuongeza maeneo ile ambayo wanaita Great Israel, ambayo ni taifa kubwa sasa la Israeli. Kwa ndio mpango wenyewe tangu walipoanza kuingia pale, mpango ni kuongeza maeneo na eneo. Sasa mfano Gaza hiyo inatakiwa ichukuliwe. Alafu ndio maana unaona Netanyahu hataki mambo yoyote yale, na mtu ambaye anaonekana ana ujasiri wa kuweza kufanya hivyo, kuweza kutimiliza ramani ambayo wanaitaka wao ni Netanyahu. Na ndio maana unaona Netanyahu yuko pale. Ndio maana unakuta hii sasa hii Gaza inabidi ichukuliwe iwe sehemu ya Israeli. Aya, wakati ambapo utawala wa Bashar al-Assad ulianguka, wao wanadai katika historia hii milima ya Golani ilikuwa ni ya Israeli, maana sasa mpaka wakati huo ilikuwa iko ya Syria wakati wa utawala wa Bashar al-Assad. Kwa hiyo wakadai kuwa hii milima, kwa akachukua tena hiyo Israeli hiyo milima, akaweka kambi za kijeshi huko, akaanzisha na makazi huko, na raia waliokuwepo kule wakaambiwa wapige kura, ambayo kura hiyo waseme, je, wako Israeli au ni nani? Na kama mko upande wa Israeli mtakula kichapo mpaka muweze kufa kabisa na kuondoka. Kwa wale wakapiga kura kuwa sisi tuko upande wa Israeli, na wakasimamisha bendera za Israeli katika hilo eneo ambako ni kwenye hiyo milima ambayo ni milima ya Golani, kwa sababu mpango wa Israeli bado ni kutanua hilo eneo lote na liwe eneo kubwa ili kuileta hiyo Great Israel. Ni kama kile kilichotokeaga Urusi kule, mnakumbuka ukanda wa Donbas, kuna Warusi walikuwa wanateswa na serikali ya nini ya Ukraine. Kwa ndio maana ilimlazimu Vladimir Putin aingie, na katika kuingia huko basi aweze kuhakikisha kuwa wale wanakaa upande wa Urusi, na wakapiga kura wakasema wakaa upande wa Urusi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa hii jamii ambayo iko kusini mwa Syria ambayo ni Druze, ili ni jamii au niseme ni kabila ambalo wao Wayahudi wanalitambua kuwa ni kabila lao kutokea tangu siku za nyuma, huko nyuma kabisa, historia nyuma, hasa ukirudi kwenye nyakati za Biblia, wao ndo wanatambua hivyo. Kwa ndio maana wameingia pale, wamesema tumeingia hapa kwa ajili ya kuja kufanya nini? Kwa ajili ya kuja kuwa saidia hawa ndugu zetu. Kwa hiyo imebidi sasa Jolani, kwa sababu Jolani alikuwa alijua yeye kwa sababu yuko vizuri na Marekani, basi hakuna kitu chochote kitakachotokea. Ikabidi mpaka Donald Trump aingilie kuiambia Israeli kwa jamani, haya mnayoyafanya hapana, hebu acheni kwanza kidogo. Sasa watamsikiliza Marekani ili iweje? Kwa sababu naye Myahudi ana maamuzi katika mambo yake, ameendelea na ameendelea tena kuipiga Syria. Kwa hiyo imebidi sasa Mohamed Ali Jolani ambaye zamani alikuwaga ni mkuu wa Islamic State, aliyekuwa anatafutwa, kichwa chake kilikuwa kinawindwa na Marekani kwa dau la dola milioni 10 kwa atakayempata, na hakupatikana mpaka juzi hapa amekuja. Ndio maana nasemaga makundi haya ya kigaidi ujue yanatumiwa na watu wa magharibi, yani hilo usije ukalisahau hilo. Kwa hiyo ikabidi sasa huyu baada ya kuangusha utawala wa Bashar al-Assad ameingia yeye pale kuwa rais, na katika kuwa rais huko basi kufanya ushirika na Marekani, akajua basi kila kitu kitakaa vizuri. Lakini kwa sasa imebidi sasa aweze kuwapa mamlaka hii jamii ya Druze ili abaki salama. Imebidi awape mamlaka ndani ya serikali ya Syria. Hiyo ndio itakayomfanya yeye abaki salama. Lakini kama sivyo, basi manake kutakuwa na shida na kutakuwa na mambo ambayo basi kwa namna hiyo hayatakuwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyo. Lakini kitu kingine, mnakumbuka kuna chama kimoja ambacho kinaunda sasa hii serikali ya Israel, kwa sababu ni muunganiko wa vyama vingi ambapo wabunge au wawakilishi hao wangekuwa 66. Chama hiki kimejiondoa, na katika kujiondoa wanabaki watu 61 tu, kitu ambacho sasa kwa upande wa Benjamin Netanyahu linakaa ni jambo halikai sawa kisiasa katika taifa la Israeli au ndani ya Israeli. Kwa wataalamu au wachambuzi wa mambo wamedai kuwa imebidi Netanyahu aende kuanzisha haya mashambulizi ndani ya Syria ili kuzugazuga ile migogoro iliyoko pale ndani. Okay? Inawezekana ikawa ni sababu mojawapo, lakini sidhani kama hiyo inaweza ikawa ni sababu haswa. Sababu kubwa ni kuwa Israeli inatakiwa ipanuke, Israeli inatakiwa iwe kubwa, ndio maana inabidi maeneo yachukuliwe kama hiyo Gaza. Gaza na mtashangaa, Gaza itachukuliwa.
Yani hivyo hivyo Myahudi ameendelea kushambulia. Haya, Syria na kwenyewe ndivyo hivyo, kwa sababu wanataka viongozi ambao ni watii kwa Israeli. Unaambiwa watakuja wataimega mpaka Saudi Arabia. Yaani hawa Wayahudi hawa wataimega mpaka Saudi Arabia ili sasa kufanya taifa la Israeli liweze kuwa ni taifa kubwa sana, kwa sababu wao wanakuambia wanakuja kwa historia ambayo historia hiyo sasa ni masuala ya kibiblia haya ambayo masuala haya yanawaonyesha mipaka yao ilikuwa imeenda mpaka wapi. Ndio maana aliwahi kuongea Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki, kuwa je, itakuwaje kama kila mtu akiamua kufuata historia mahali alikotokea, hii dunia itakalika? Hayo tuwaachie wao wenyewe. Lakini pia vile vile kumbuke hapa Syria kuna Wakurdi. Wakurdi inajulikana kama ni lost tribe, ni kabila lililopotea ambalo halina makazi, halina makao yake maalum ni wapi. Na Wakurdi hawa ni kabila ambalo lilikuwa liko ndani ya Uturuki likiwa linasumbua utawala huu wa Recep Tayyip Erdogan miaka 2010 na hapa, kwa likawa linawasumbua, kwa hiyo wakahama kukimbilia, walikuwepo hawa wapinzani ambao sasa huku Uturuki walikuwa wanawaita ni magaidi, wakahama kutoka hapa wakakimbilia upande ule wa Syria. Na upande wa Syria wakapewa makazi, wakapewa mkoa, wana mkoa kabisa. Kwa unaona, ndio maana unakumbuka kipindi ambacho Israeli inashambulia upande wa Syria kutaka kuangusha utawala wa Bashar al-Assad. Ukumbuke Uturuki naye alikuwa anashambulia. Alikuwa anashambulia kwa maana kuwa eti ule utawala ulikuwa una watu ambao ni magaidi, una watu ambao ni wapinzani wakubwa sana wa Recep Tayyip Erdogan. Kwa hiyo wakawa na wao pia vile vile naye anashambulia pia vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo yakawa yameenda kwa namna hiyo. Lakini kwa hii sasa ukumbuke Israeli mahali sasa hivi anaposhambulia ni mahali ambapo silaha kutoka Syria, amini kutoka Uturuki, sorry, ndipo zinapoingilia. Kwa maana kuwa ina maana anaweza akaenda mpaka sasa upande wa nini? Upande wa Uturuki. Usishangae. Usishangae. Anaweza kaenda mpaka upande wa Uturuki. Kwa hiyo sijajua sasa dunia tunaipeleka wapi, kwa sababu ni vita vita. Huyu Myahudi kajaribu muziki wa Irani, amegonga mwamba. Sasa ameendelea, kwa sababu wakati ameendelea kushambuliana na Irani, bado alikuwa anaendelea kupiga upande wa Lebanon, anaendelea kupiga upande wa Gaza, na sasa ameingia huko Syria na mambo yako namna hiyo. Sasa swali linakuwa, utatuachia nawe komenti yako hapo. Je, ina maana na taifa la Israeli, yani umwagikaji wa damu kwao ndio salama yao au ni nini? Kwa sababu hawawezi kukaa bila kuona damu zinamwagika. Wamejaribu Irani imeshindikana, au wameshaenda Syria sasa, huko wameshaanza kushambulia huko na kwenyewe. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru.